TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na sahaba zake na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi atuwezeshe tuwe miongoni mwa wale ambao watashikamana na mwenendo kama vile walivyoshikamana masahaba katika mwenendo wa kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mada yetu ya tauhidi katika nani za mwisho mwisho kuhitimisha kitabu chetu kidogo ambacho tulikuwa tukiishi nacho katika kisomo chetu. Mada ambayo iliyopita ni tulikuwa tunaizungumzia, tuligusia jihadi kidogo, tukazungumzia aina za jihadi na tukazungumza ni wakati gani mtu au Muislamu anatakiwa kwenda kufanya jihadi, kwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa malengo ili kuinua jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kuinua bendera ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kwamba itapatikana hiyo jihadi, ikiwa kwamba kuna nafasi ya kupigana hiyo jihadi. Tukatoa tahadhari kwa ndugu zetu hususan mashabab, vijana wa kileo ambao pupa yao sana zaidi ni katika jazba yao ni pale ambapo wanahimizwa na baadhi ya makundi kwenda kupigana jihadi. Wengi miongoni mwa vijana wanakufa huko, hawajui ni kipi kinachowaua, wanapigana kwa ajili ya nini. Yeye anaambiwa tu jihadi, tukapigane, tutangaze la ilaha illa Allah, ili mradi anatoka tu. Ye mwenyewe kwanza hajataalamika ni nini jihadi, hajui, lakini kwa sababu ya jazba tu mtu anatoka anakwenda kupigana. Tukazungumza jambo la kwanza, jihadi ya kwanza tukazungumza ni mtu afanye aje. Wale ambao tulihudhuria darasa, tukazungumza jihadi ya kwanza kabisa mtu anatakiwa apambane nayo ni jihadi ipi? Naam, sasa mtu kupambana na nafsi, jihadi ya kupambana nafsi, jihadu nafsi, kupambana na nafsi namna gani? Naam, kupambana na nafsi, kuitaalamisha roho yako, nafsi yako, kumtambua kwanza Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma elimu ya dini. Ndio jihadi ya kwanza mtu anatakiwa afanye. Usome elimu ya dini yako, umjue Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ni nani. Hata ikifikia jihadi, ikitokea tukienda kupigana vita ambayo wengi wanaitaka tupigane vita ya mapanga, ya mabunduki, ikitokea hivyo tujue tunakwenda kupigana kwa ajili ya nani, nani tunakwenda kumpigania. Vijana wengi wanakwenda kupigana ni kwa jazba, alafu wanadanganywa na baadhi ya makundi eti Somalia kuna jihad. Somalia hakuna jihad. Tunazungumza kwa kinywa kipana. Somalia hakuna jihadi. Vita ambayo iko Somali, watu wanapigana kwa sababu ya kutaka vyeo. Watu wanapigana kwa sababu ya vyeo. Kundi hili linataka cheo, kundi hili linataka litawale, na hili kundi linataka litawale. Sasa kila kundi linapita nyuma ya pazia ya dini, wanasema kwamba ni jihadi.
Lakini kiundani kabisa kundi hili ni cheo na hili linataka cheo, hakuna cha jihadi wala nini. Hakuna jihadi ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, hiyo jihadi haiwagi. Na watu ambao wanapigana Somali ni Waislamu kwa Waislamu, wanauana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna jihadi Somalia kama vile tulivyo miaka ya nyuma tulivyokuwa tukihamasishwa na baadhi ya walimu ambao wako na jazba, wanatuhamasisha eti twende Somali kupigana. Hakuna. Watu ambao wanafanya vita Somali ni kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pindi itakapotangazwa jihadi na viongozi wa kidini, ikiwa kwamba ikitokea, ndio watu watajipanga sasa wakapambane. Lakini tutachunguza kwanza, tusiji tukaingia katika matatizo. Na ndio maana kama sisi nilivyowahadithia kwenye miaka ya 90 kule Algeria, wakati wale kile chama cha FIS, sisi bado tulikuwa tungaliki wadogo kwenye matisini, lakini walillahi alhamd, kadiri tunakwenda tunasoma, tunakwenda tunayagundua. Kile chama cha FIS kule Algeria kilitaka kumuondoa ule rais wao ambaye anaitwa Abdul Aziz Bouteflika kwenye miaka ya 90. Na viongozi wa ambao walikuwa wanasimamia zoezi hilo, kiongozi wao mkubwa kabisa alikuwa anaitwa Aliyu Bilhaj. Aliyu Bilhaj ndo alikuwa anawahamasisha vijana wende wafanye vurugu, waifanyie vurugu serikali ya rais wa kipindi kile Abdul Aziz Bouteflika, kwamba wapigane jihad. Na kipindi hicho alikuwa yeye Ali Bilhaji na mmoja miongoni mwa jamaa zake alikuwa anaitwa Muhammad Zantan. Wakamwendea kipindi hicho Sheikh Albani alikuwa bado angaliki hai rahimahullah, wakamwendea kule Jordan, Urdun, wakamfikia wakamwambia Sheikh, sisi unaona Algeria nini, tunataka kupigana ili tuifanye nchi kuwa ya sunna. Sheikh akamwambia ni jambo lizuri hilo, ikiwa kwamba mnadai kwamba mnataka kufanya nchi ya Algeria iwe ni nchi ya sunna ambayo itahukumu chini ya kitabu na sunna, jambo lizuri. Lakini akauliza swali, hao watu ambao mmewaandaa kwenda kupigana vita, mmewaandaa wakapigane hiyo vita, hiyo jihadi ambayo nyewe mnadai, je, wanafahamu kwamba Allah amestawi juu ya arshi? Swala lidogo hili kwa mpuuzi, mtu ambaye ni mpuuzi ataona kama ni swala la kawaida. Hao wanamwambia shekhe masala ya jihadi, shekhe anawaambia hawa watu ambao mnawaandaa wa vijana wanafahamu kwamba Allah amestawi juu ya arshi yake, wanalifahamu hili? Wale jamaa wakaanza, shekhe, unaona bado hatujawaelimisha, hatujawasomesha. Shekhe akamwambia, ikiwa kwamba hawa hawajafahamu kwamba Allah amestawi juu ya arshi, basi haifai kwenda kupigana hiyo jihadi ambayo mnadai. Nendeni kwanza hawa mkawasomeshe, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, mkawasomeshe wafahamu kwamba Allah amestawi juu ya arshi. Kwanza wajue tauhidi, wamjue Allah, wasendi huko kwenye jihadi wakafa bure. Walipotoka pale, wengi wakaanza kumkejeli Sheikh, na wallahi ni kweli, ikiwa kwamba mtu akuzingatia nasaha ya wanachuoni, akienda kinyume na nasaha ya wanawachuoni, wallahi lazima ataanguka tu, kwa sababu wanawachuoni ndo mataa, ndo wanaona sehemu ambako kuna giza na sehemu ambako kuna nuru. Wanatutakia wema, wanatutakia mambo mazuri sisi. Walipotoka pale wakaenda wanamkejeli Sheikh Albani.
Sisi tunamletea mambo ya jihadi, yeye anatuambia mambo ya Allah kustawi juu ya arshi. Jihadi na Allah kustawi juu ya arshi wapi na wapi? Walipokwenda wakajiandaa, wakaandaa na wale wa vijana kwenda kupambana na serikali ya kipindi kile. Walivyoingia kwenye mapambano, wote walishikwa, wote walikamatwa, na wengine wakafa, na wengine wakawekwa jela. Unaona, hii ndo madhara ya kuwapinga wanawachuoni. Haya ndo madhara ya kukosa kusikiliza nasaha za wanawachuoni. Na tukakufahamisheni kwamba ndugu zangu Waislamu, leo kama mnaona duniani nchi za Kiarabu zimeharibika, nchi nyingi za Kiarabu zimeharibika, vita. Leo inaweza kuja kundi likakudanganyeni likasema eti Sudani kuna jihadi. Linaweza katokea kundi Sudani kuna jihadi, na watu wakahamasika, Sudani jihadi jihadi, wakati Sudani inafahamika hivi sasa, vurugu ya Sudani inafahamika kwamba yule kiongozi wa serikali Burhan pamoja na ule Dagalo Hamiti, kwamba wote kila mtu anataka cheo ili aitawale Sudani. Lakini lilasafi shadid, kwa masikitiko, wanaweza kuja vijana au kikundi au baadhi ya walimu wenye jazba wakawashawishi vijana eti waende Sudani wakapigane, kuna jihadi. Hakuna jihadi shekhe. Na tumeona nchi nyingi za Kiarabu jinsi zilivyoathirika kwa vita ni kwa sababu ya kutokuwasikia wanawachuoni. Mara kwa mara tunazungumzia kuhusu mambo ambayo yako wazi, Libya, Iraq kule. Watu wa Libya walikuwa wanafika mpaka wanawapigia simu wanawachuoni wa Saudia, wanawapigia simu, mashekhe, mnasemaje nani jihadi huku? Mashekhe wanawaambia acheni, japokuwa huyo Kadhafi ambaye mnadai kwamba ni mbaya, acheni kumpiga vita, mfanye subra, mumfanyie subra na mumwombee dua. Acheni kumpiga vita, madhara yake yatatokea ni makubwa ikiwa mtapambana naye. Madhara ambayo yatatokea yatakuwa ni makubwa zaidi. Vijana wa jazba mliona matokeo yake jinsi walivyomchukua rais wao wakampiga mpaka wakamuua. Kile ambacho wa magharibi walikuwa wanawaahidi watakipata, walikipata? Hawakukipata Sheikh. Wa magharibi waliwadanganya. Tukisema wa magharibi tunakusudia wa Amerika na Waingereza waliwadanganya vijana, wakapambana wakamuua kiongozi wao. Leo yale ambao waliahidiwa hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haswa vijana, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutambue kwamba itakapofikia hiyo ambayo tunayohitaji sisi kupambana, kupigana, wanawachuoni watatuelekeza, kwa sababu wao ndio matawa najua, watatuelekeza tukapigane. Lakini kwa hivi sasa asikudanganyi mtu akaja akwambia twende sehemu fulani pana jihadi, aongo, utakwenda kufa, utaingia motoni. Hakuna Sheikh. Kaa kwanza chini, itaalamishe nafsi yako, imjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usishtuki na haya maneno anakwambia na ndo maneno yao watu wa majihadi. Ukiwa na sura mwe mko waoga, mwe ni waoga, hamtaki kwenda kupigana, mwe ni vibaraka vya Amerika, mko waoga. Na ndo matusi ambao huwa wanawatukana wanawachuoni wengi wa sunna. Wanawaambia elimu zao zimekalia kwenye mambo ya twahara tu. Yaani wanawachuoni wa sunna elimu yao imekalia ni kufundisha tu twahara. Unasikia matusi? Eti wenyewe wanafundisha tu ni twahara tu, hakuna kingine wanachokijua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndiyo jihadi Ambayo tukitaka kupambana kwanza tusome kwanza jihadi na tupambane na nafsi zetu kumjua Allah subhanahu. Wengi wetu wenyewe kutawadha. Wallahi baadhi ya Waislamu wengi hatujui kutawadha. Waislamu wengi hata kusali ni mtihani. Sasa mtu hajajua kusali hajajua, huu unamwambia akapigane nini? Huyu mwana kwenda kupigana naye anakwenda kumpigania nani ikiwa kwamba huyu mtu hajajua hata kusali? Na ndo ndugu zetu ambao ni Jamaatu Tabligh wakaghafilika sana, hawakujihimiza na kutafuta elimu, wakakaa kutoka siku 40, miezi 4, mwaka, sijui miaka 2, imeishia hapo. Wakaona kwamba kufanya hivi ndo dini. Ukiwaambia kusoma, mambo ya kusoma hapana, wengi wao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu sana watu wakae chini wasome kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam.